Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Haya, tuangalie matatu. Kuna mwingine?
Swali langu ninalouliza, nyie hapa mtuambia kama munaunda miundombinu mengine ya mahakama. Sasa hii miundo mengine ya mulokuja tuletea, se tushaifahamu na tushaiweka kichwani, lakini ela tu mena swala moja nataka niulize, huyu aliokuwa kanshitakiwa.
Takuchelewesha. Je, kwamba hivi mtu enda ndai kwenye mtandao wala iliyokuwa sie hatujui masuala haya kutumia mtandao itakuwa.
Mimi kwa kuanza kuchokoza tu, mtaalamu mwenyewe pale yupo.
Akizungumza katika mkutano huo, hakimu wa mahakama ya wilaya Micheweni Neema Juma Hamis amesema mfumo huo utaongeza uwazi na kuharakisha utoaji wa huduma za haki huku wananchi wakipata urahisi mkubwa katika kufuatilia mashauri yao.
Tumefahamiana hapo? Tumefahamiana. Na hizi SMS, yani tunamaanisha kwamba mara tu ukishafungua shauri lako likishapokelewa mahakamani, utapata ujumbe kwenye simu yako kwamba shauri lako limeshafunguliwa na limepangiwa hakimu fulani, ushafahamu, chumba namba fulani. Kwa hiyo siku ukifika pale weye, baada ya kuhangaika, mimi kesi yangu iko wapi, unajua kwamba mimi shauri langu la kwenda chumba namba 3. Kwa hiyo moja kwa moja unakwenda kwenye mlango chumba namba ngapi? Namba 3, badala ya kuanza kuhangaika nitafuta nimuulize nani, au sijui kesi yangu mwaka ile mara tarehe iliyopita sikuwahi kufika mahakamani, sijui mpango tena lini, uanze safari ya kwenda mahakamani tena Wete Chake. Hapana, utapokea ujumbe kwamba shauri lako limepangwa siku fulani saa fulani. Sawa, kwenye simu yako utapokea tarehe, shauri lako limepangwa tarehe 1 mwezi wa 6 saa 6:30 chumba namba 3. Kwa hiyo unajua kwamba shauri langu limepangwa siku fulani, unajipanga mimi ili saa 6:30 niwe nishafika mahakamani chumba namba fulani.
Mwanasheria kutoka kikosi cha chuo cha mafunzo Rashid Hamadi Ali amesema mfumo huo mpya utasaidia kwa kiasi kikubwa wanafunzi wa chuo cha mafunzo pamoja na watu waliotiwa hatiani wanaotaka kukata rufaa, kwani zamani baadhi ya mashauri yalichukua miezi mingi hata miaka kutokana na ucheleweshaji wa nyaraka.
Hapa kwamba ukitaka mwenendo wa kesi maybe kwa kukata rufaa unaweza ukakaa pengine mwezi ndio uchapiwe, lakini kwa kweli sio mwezi madam. Kuna watu tangia 2023 mpaka leo hii tunavyozungumza mimi nawe hawajapata mienendo yao ya kesi, na ishu ni hizo kwamba yani huo mfumo wa kizamani ambao kwa tunao ndio unaopelekea haya mambo yote kufika, kwa sababu imekwenda mpaka sasa hivi nimeambiwa kwamba hizo faili sasa hivi kwa mahakamani zinatafutwa, kwa sababu huyo hakimu mwenyewe alipata uhamisho, hayupo tena, lakini anasema karani alishaandika akampa faili mheshimiwa, lakini mheshimiwa anasema na yeye hajapewa faili. Manake tukubali kwamba mfumo huu wa kutumia TEHAMA kwa mahakama kwa ajili ya kufungua na kusikiliza mashauri utakuja kutibu mambo mengi sana, ikiwemo upatikanaji wa mienendo ya kesi, kwa sababu kama ulivyosema, once kesi ikimalizika tu, maana yake kila kitu kitakuwa kipo. Watu wanakaa sana gerezani kwa kusubiri mienendo yao ya kesi, na inawezekana mtu kashakaa miaka 3, lakini akipata mwenendo wa kesi akaenda mahakamani, kumbe kulikuwa kuna changamoto kwenye usikilizaji wa kesi, na mahakama kuu pengine inamwachia huru, kumbe kaa ndani tu kwa sababu ya kutokupata mwenendo wa kesi. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa kushirikiana na wananchi, manake tuwapongeze sana mahakama kwa hichi walichokuja nacho.
Naye hakimu wa mahakama ya wilaya Chake Chake Adam Abdallah Faki amesema mfumo huo hautochukua nafasi ya mahakama bali utakuwa chombo cha kurahisisha huduma, huku maamuzi ya kesi yakiendelea kufanywa na viongozi wa mahakama kwa mujibu wa sheria.
Tunawasihi na kuelimisha wananchi kwa yote yule ambaye anadai madai chini ya milioni 18 au chini ya milioni 15, basi kuanzia sasa anatakiwa afike mahakamani tu, asihangaike kuhangaika kwa mitaani, sio kwa watu wengine, aje mahakamani moja kwa moja. Akifika pale anafahamishwa jinsi gani ya kufungua mashauri yake, Na hakuna hasara ambayo yote mwananchi ataipata kufikia hayo. Kwa hivyo hicho ndio ambacho pia ni maboresho ambayo mahakama kuanzia sasa tutakwenda hapo inshallah.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.